Mambo vipi watu wangu wa nguvu, kama kawaida I go by the name Presenter B. Mambo yanazidi kuwa moto tena kabisa, mambo inashika chini. Kumbuka Neema bado yuko ndani. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona nani? Tunamuona pale Sharon. So Sharon alikuwa pale anaimba tu pole pole tu akifurahia tu vile Neema ameshikwa pale kidogo kidogo, msichana wake kuingia. Msichana wake kuingia hivi amempata ameketi pale kwa kiti. Akamwambia tu mfanya mzuri kuingia saizi. Nilikuwa na story moto moto, niko na habari moto moto. Mke, kaa chini nikwambie. Okay, msichana wake akaketi chini akamwambia sasa huyo rafiki yako huyo mwenye wewe unafanya mpaka hata unachukia mama yako, huyo Neema amekujiwa na maaskari ameshikwa. Akamwambia we mama acha jokes. Akamwambia jokes? Amechukuliwa hata akina Mark saizi wako na yeye wapi, wako huko. Na alikuwa na reason ya kushikwa. Kwani mimi ningejua aje? Mimi ningejua aje reason? Sijui reason ni nini? Sijui hata. So akamuuliza uko sure? Akamwambia yeye hata akina Mark saizi wako. Wacha hiyo mambo yako, najua umeanza story zako. Kwani anaweza kuwa alifanya nini? Okay, inaweza kuwa maybe huyu mama alikuwa mwizi ama kuna kitu alifanya mbaya. Sasa akamwambia wacha mama, wacha umeanza tena mambo yako. Umeanza. So wakati alikuwa anatoka hivi kidogo akamwambia hebu rudi ukae hapa chini. Mbona siku hizi uko hivyo? Mimi nikuongelesha hutaki kunijibu. Lakini babako akikuongelesha unamjibu vizuri. Shida yako ni nini? Akamwambia sasa umejua shida ni nini? Wewe ndio shida. Akamwambia wewe, nitakucharaza. Hiyo mdomo yako hiyo. Hiyo mdomo yako siku moja utailipia. So tukiendelea hivyo, yule jamaa wa gari akabisha kwa mlango. Akasikia mtu anabisha anabisha anabisha. Kubisha kwa mlango, akauliza Valso alikuwa hapo sitting room. Akauliza wewe utalipia kila kitu umefanya. Wewe na huyu rafiki yako mtalipia kila kitu mmefanya. Mtalipia kila kitu mmefanya. Kumbe sasa nikwambie na mapema tena kabisa, wakati ule jamaa aliingia na gari pale shuleni, kumbe sasa alikuwa na huyo Val na wakaamua kupiga kujifunza jifunza kuendesha gari pale. Sasa kumbe waligwara. Waligwarisha mahali pale. Sawa? So huyu jamaa akaambia, mamake anamuuliza wewe unatakaje? Akamwambia nataka kuongea na msichana wako. This time round lazima utalipia. So then Sharon ndiye anashangaa ni vitu gani hiyo anaongelelea hapa. Akamwambia lazima utalipia. So anashangaa ni nini inaendelea hapa yenye haelewi. Yeye tu amezidi pale akimwambia lazima utalipia. So kidogo mamake akaelezewa kidogo, akauliza kwa kina nani ni wapi, kwa kina Sharon ni wapi, kwa kina Jojo ni wapi, akapelekwa pale, akabisha mlango, akabisha gate, akafungua. Akauliza nani, akauliza nataka Neema na mtoto wake watoke nje haraka. Akamwambia wako wametoka. So jamaa akatoka akaenda. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa polisi. Kumbuka Neema vile alisikia, not Jojo vile alisikia mamake ameshikwa, akabebwa na nani, akapewa lift na nani? Na Jaden. Akampeleka mpaka kufika huko sasa akaleta shida pale police station. Nataka kuona mama yangu, anapiga makelele pale, sitoki hapa bila kuona mama yangu. Sasa alikuwa anaongea na ule officer mama. Ule officer mama anamwambia hebu toka hapa, acha kupiga makelele hapa. Akasema sitoki hapa na akaanza kushout. So askari mwingine akuja hapo, CS I think so. Akakuja pale akamwambia nini msichana? Akamwambia mimi sitoki hapa bila kuona mama yangu. Naomba tu. Ofisa akamwambia hapana, mamako tu anaandika statement, atatoka kesho asubuhi. Akasema hakuna. Akasema hakuna kitu kama hiyo. Nataka kutoka na yeye sasa hivi. Sitoki bila yeye, natoka na yeye saa hizi. Nataka kuongea naye, mnipe basi dakika 2 niongee na yeye. So akaambiwa ni sawa. So akapelekwa pale kwa mamake. So kufika kwa mamake, mamake akamhug pale, akamuuliza umeingiaje hapa? Akasema ofisa amenipatia dakika kidogo ya kuingia huko ndani. So Jojo akaanza kulia hapo, akaambia mum vile anampenda, nimemkukosea sana. Akaanza hapo kusema vile amekosea mamake, mamake akamwambia usijali, usiseme hivyo nini. Akalia, akalia pale. Sasa akamwambia muda wako imeisha. Na akaambia na mum, ulifikaje huku? Akaambia usijali, kesho nitarudi nyumbani. Akasema nimeambiwa kila kitu. Lakini ulifikaje huku? So wakati anaendelea kumuuliza ulifikaje huku, akamwambia kidogo ofisa akamwambia hapana, time imeisha, fanya nini? Toka uende. So bado ako hapa, akasema ngoja kidogo. Sasa alikuwa pale wanalia mamake na yeye. So kidogo akatoka akaenda. Neema akajaribu kufuata mtoto akafungiwa ndani. So kufungiwa ndani Neema alikuwa analia. So wale mabusu wengine wako nao hapo ndani wakaanza kumtia moyo. Wakamwambia nyamaza, relax, kila kitu itakuwa sawa. Tulia. So walikuwa wanamuongelesha vizuri pale. Walikuwa wawili pia pale. So walikuwa wanamuongelesha vizuri pale. Wanamwambia relax, tulia, usikuwe na mastori mingi kwa kichwa, usijipe ma pressure mob, hebu tulia.
Huyu mwingine akamwambia na inaonekana ako na shida mingi. Akamwambia tulia, afadhali wewe hata na mtoto amekuja kukuona. Huyu mtoto anakupenda sana, relax. So akajaribu kumuongelesha pale, kumuongelesha pale kidogo kidogo. So tunamuona Jojo sasa vile alitoka hivyo, alikumbuka nani Jaden alikuwa pale nje. So Jaden alikuwa pale nje akamuita Jojo. So kumuita pale mazi akamhaga, akampiga hug ingine we ya kumtia moyo kweli kweli. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Sharon. So pale kwa Sharon ameamua kudili na msichana yake vilivyo. Anamwambia kaa hapa, ameenda amechukua mshipi, amemnyorosha, amemnyorosha kweli kweli. So pale kulikuwa na pale kile hiyo mayoye makelele nini kidogo, Isabel akasikia kuja kwa mlango akagonga, akagonga, vipi? Fungua, fungua, hakuna mtu alikuwa anafungua. So kidogo kidogo akiendelea kugonga hivyo, mzee wake akakuja, mzee wa Sharon akatokea akauliza Isabel nini inaendelea huku? Akasema pia mimi nasikia huku lakini wataki kufungua. Akabisha kabisa. Akabisha. Kumbuka sasa yule kijana alisema kila kitu kwamba huyo kijana msichana sijui nini, alieleza kila kitu ambacho tunajua pale. So akamwambia fungua, fungua. So akaambia msichana fanya nenda kwa room yako. Msichana akaenda, akaenda akafungua mlango. Kufika akauliza nini inaendelea hapa? Sharon akasema hakuna kitu inaendelea. Akauliza, akaangalia msichana akaona, na kwani umemchapa Val? Akasema nimemchapa. Akamuuliza kwa nini? Akamdanganya. Akamwambia kwa sababu alifail exam. So pia ameamua kucheza bigi kumtetea pale kwa sababu angemwambia ni kwa sababu ya nini nini, mzee pia angemgeuka tena. So akamwambia sasa wewe mtoto tu kufail mtihani unampiga design hiyo? Unaweza mpiga design hiyo kweli? Hapana, wewe nao umefuga mpaka. Wewe nao umeenda sana sana. Hufai kupiga mtoto hivyo. So kidogo akafanya nini? Akatoka, jamaa akatoka akaenda. So msichana akashangaa, akamuuliza si ni kweli? Si ulifail mtihani? Msichana akaitikia. Paka msichana akashangaa, mambo amenitetea kivipi? So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Jojo na nani? Jojo na huyo Jaden. So akiendelea kwenda hivyo, Jaden akaambia nani? Akaambia Jojo, mazee uko na mama mwingine mfiti sana, uko lucky. Uko na mama mfiti. Akamwambia lucky. Akaambia ya mazee uko na mama mwingine mfiti. Sasa nimeona vile ulikuwa unamlilia pale nini mazee, wewe uko lucky uko na madhe. Akasema sasa hiki ina happen ndio kuwa lucky. Akasema wewe afadhali uko na mama unamuona. Mimi sina mama. Akamaanisha unamaanisha nini? Mama yetu alitoroka akaenda. Akamaanisha unamaanisha alitoroka akaenda. Aliendaje? Alitoka akatuacha mazee, mimi nilikuwa na miezi sijui ngapi pale akaenda. Na hata sijui chochote kenye najua tu ni jina yake anaitwa Zipora na hata sijui yuko wapi. Ya, nani akamwambia pole sana. Akasema usijali, sikuwa nakwambia unifilie hivyo, lakini kenye najua tu saizi anaitwa Zipora na najua ni mrembo na najua saizi tu najua tu maybe hata alioleka akapata mzee mwingine, saizi maybe ako na watoto wengine. Ya, lakini ndio hivyo tu. So wewe uko lucky, we shukuru mazee. Natamani kumpata lakini hata picha yake, kitu hata sina hata picha yake, sikubaki hata na picha yake. So but haina wasi, iko fiti. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa nyumba kwa Mark. So tunamuona mzee ako pale na kijana na nani na Kate pale. So kidogo kidogo pale tukaona wanabisha kwa mlango. Kubisha kwa mlango nani aliingia? Mark ameingia pale na akina Naomi na mzee wake. So kufika pale wakauliza, Mark akauliza kwani nani hajafika? George hajafika? Akaambiwa bado hajafika. So mzee akaamua kupiga simu, kupigia kuuliza kwa wapi, akamwambia kwa barabarani anakuja. So kidogo mzee akamwambia, mzee wa Naomi akamwambia mazee si tuende, inaendelea kuagiza. Akamwambia naenda wapi? Mimi niko hapa nangoja George, mamake aliniambia nifanye nini? Nikae na yeye. So mzee ananka sasa mama anakuwa amemkalia. So kidogo nani akawaambia waketi. Mzee akamwambia basi ketini basi. So ameketi pale, wako wanangoja nani? Wako wanangoja Jojo ndio wafanye nini? Ndio watoke na yeye. So kidogo naona mzee akaona nani, Mark akaona mtu yeye anasema yani kama anahisi njaa acha nini nimtengelezee kitu. So Mark akaenda pale kumwangalia kitu. So na kutoa pale na kupeleka pale police station. So pale police station tunaona Neema analetewa kitu chakula pale na askari. Kidogo kumpatia akamwambia hebu shika. Kuchukua ni maziwa na some snacks pale. So kidogo akienda kukula hivi, wale pia walikuwa hapo ndani wawili walikuwa na njaa. So wanamwangalia vile aligundua anamwangalia akawapatia, akawapatia. So pia walikuwa wanamuongelesha before that.
So alikuwa anamuongelesha usijali, hapa maisha ni hivi na hivi. So akawapatia, akashare na wao. In short, akashare na wao hiyo chakula kidogo alikuwa nayo, akaamua kushare na wao. Yep, so walikuwa wakati walikuwa wanashare pale, wakaendelea kushare, akawapatia kidogo, akaona pia wanamwangalia, akaambia kwa akaamua kuwapatia pia na maziwa yote. So akawapatia, akaona wako njaa mazee, ni kama wamekaa hapa siku mingi sana. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale nyumbani. So pale nyumbani kidogo tunaona nani anaingia, tunaona Jojo anaingia. Jojo kuingia, mtoi akamkimbilia. Mtoi kumkimbilia, akamwambia, unajua maskara alikuwa hapa? Akaambia ya nimetoka kuona mum tu saizi na ameniambia nihakikishe umekula umelala vizuri. So watu wakashangaa vipi, kwani alijua aje? Kumbuka hakuna mtu anajua kama Jojo anajua. So akaambia yeye nimetoka kumuona but ako sawa. Sawa sawa daddy? Akasema ni sawa. So akaendelea kukaa hivyo kidogo. Naomi akasema, mzee wa Naomi akaambia Naomi twende. Akaambia Jojo twende. Akamuuliza tunaenda na wewe wapi? Hakuna mahali mimi naenda. Akaambia nimeongea na mama yako amesema twende. Akasema hakuna mahali mimi naenda. Alafu akaambia mtoi enda uvae pajamas ulale nakuja. Hakuna mahali naenda. So Jojo amekataa kuenda. Sawa, amekataa kuenda kabisa. So vile walitoka wakaenda wamekasirika, Naomi ametoka ameenda amekasirika. So kidogo Mark akaamua kuuliza Jojo, Jojo ulimanage kwenda huko ndani? Akamwambia of course nilileta furugu, luckily enough OCS alikuwa akanipea ruhusa, nikaenda nikafanya nini? Nikaenda kumfanya nini? Nikaenda nikamuona. Nikamuuliza anaendelea aje? Akasema hivyo tu lakini ako sawa. So kidogo kidogo hivi Kate akaambia Sharo nani Jojo, Jojo kuna mjamaa mzee alikuja hapa alikuwa anakutafuta wewe na mamako alikuwa anataka mtoke nje. So Jojo akashtuka ni kama anajua ni kitu alifanya, ni kama walikuwa wanajua aliharibu gari ya wenyewe. So Mark akamuuliza kuna makosa imefanyika? Kuna shida? Akamwambia no, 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 hakuna makosa yote, kila kitu iko sawa. Haya, akamwambia ni sawa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Sharon. So tunaona mzee wa Sharon pale amelala kwa kiti, anapenduka penduka pale kwa kiti. So akiendelea kupenduka penduka hivyo tunamuona nani? Tunamuona Sharon anamchungulia akaona amelala. Akaenda akabisha kwa mlango ya nani? Ya msichana yake. Msichana yake alikuwa amekaa kwa kiti tu, akaona stress, yani anafikiria sana, anafikiria kufikiria. So kidogo akamwambia fungua mlango, babako amelala, fungua haraka kama nipite nayo. Okay, akafungua akaingia. Kuingia akaambia Val, shika hii ujipake kwa kinonda. Shika ujipake kwa kinonda. Na usifanyange usinikasirishe sana, usikuwe ukinikasirisha. Mimi sitaki ukinikasirisha. Akamwambia mama, kwani unanichukia hivi sana? Kwani wewe unanichukia hivi sana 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 sana? Akamwambia mimi sikuchukii. Akasema unanichukia sana. Ama ni kwa sababu hupendi babangu? Akasema wewe ni msichana wangu pekee, ndakuchukia aje? Akasema hapana, nilikusikia wewe unapenda Mark kuniliko. Na nilisikia ukiambia Mark vile unampenda kuniliko. Akamwambia usiingilie maneno ambayo hujui. Na hujui uchungu yenye mimi nasikia. Usiingilie vitu ambayo hujui kabisa, wachana nayo. Wewe ni msichana yangu. Hujui ni mateso nimepitia na wewe. Hujui ni wewe unafanya mpaka sasa bado niko. Wewe ndio hope yangu, wewe ndio unafanya naishi. Na nitafanya anything kuprotect. Nitafanya chochote kuhakikisha uko sawa. Wachana hizi mambo na nakuomba sana, siku moja ukikuwa mkubwa ukitaka kuoleka, naomba sana umake the right decision. Upate mtu ambaye unampenda na anakupenda. Yaani mtu mwenye mnapendana. Usipate mtu ambaye yeye anakupenda na wewe humpendi. So siku moja ukiwa mkubwa msichanangu, nakuombea ukue hivyo hivyo. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Naomi. So pale Naomi tunamuona Naomi yani haamini macho yake. Haamini Jojo alikataa kukuja na yeye. So ako pale anafikiria. So kidogo mzee akamwambia usijali, Neema tutamtoa kesho asubuhi kabla hajaenda kotini. Akamwambia ni sawa, najua hivyo, lakini Jojo, mbona Jojo alifanya hivi? Jojo ni kama kuna kitu ako na hasira na mimi ama ni? Akamuuliza kwa nini? Design alikuwa na act, akamwambia hapana, Jojo tu alikuwa sawa, ni vile alikuwa hakuwa anataka kuacha ndugu yake peke yake. Naomi akasema hapana, yeye angebaki peke yake, si kuna watu hapo, kuna babu yake hapo, kuna watu wengine hapo hivyo, angebaki hapo peke yake, lazima kuna kitu anajua Jojo very well. I know Jojo very well, lazima kuna kitu, she is hiding something. Akamuuliza kwani ulimfanyia nini? Akamwambia twende, mimi nimechoka, nataka twende tukalale, twende tukalale. Akapanda pale juu. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunamuona pale kwa Mark pale nje. Kumbuka ni usiku, ameweka kiti pale nje. Mazee ako na stress, mazee mtu wake hayuko bana.
Anamuwaza, anamfikiria sana. So hapa kukuwa na mengi sana, ila tu kulikuwa na ule mziki wa ya love, don't leave me, I love you. Mambo ikakuwa ni shwari tena kabisa, inaonyesha kwamba sasa Mark kumbe anampenda, ni ile tu hajafungua roho vizuri. But mimi na wewe tunajua kwamba Mark kuna vile anataka kuongea, lakini ana feel like mazi, ama atasema anatumia advantage. Ama anasema atatumia hii advantage nini. Anyway guys, mambo inakuwa hivyo kabisa tena kabisa. Kipindi yetu sikielewe kabisa inaishia pale kama Mark anaonyesha ishara ya mapenzi kabisa, na nyimbo ambazo zilikuwa zinacheza pale ni za mapenzi tena sana. Anyway guys, thank you so much for your time. Thank you so much for watching. Na mazee, kitu naomba kutoka kwenyu mazee, mnaweza subscribe pale, alafu itakuwa fresh tena sana. Of course kama kawaida, I go by the name Presenter B, na mazee naomba msubscribe pale, mambo inazidi kuwa moto, na wahakikishia nimeona huko mbele ni kumoto sana. Utapenda huko mbele ni kumoto tena sana. Ndio kuwa kwanza kutana naye, subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana mtu wangu.